Mume wangu, hivi ni kweli Viki ana mimba yako? Ni nini ulikosa kwangu? Ni nini kwenye huu mwili ulikosa baba? Basi kama ukuwa unaridhika, ungeniambia niongeze manjonjo na mahaba. Kwa nini unanitenda? Hey. Jamani, saa 2 kasoro mtoto wa kike unaamka kwenye hii nyumba ndio unafanya usafi. Kweli mtoto wa kike? Na unajua kabisa fika shemeji yako anatakiwa aandaliwe chai ili awahi kazini.
Shoga yangu kipenzi, wewe ulivyo mimi nachelewa kuamka. Ungeamka zako mapema, ungefanya zako usafi humu ndani. Au kulikuwa kuna shida dada yangu?
Wewe unampanda nani kichwani? Hii ni nyumba yako. Ningekuwa nataka hayo unayosema wewe, ningeajiri mfanyakazi kutoka kijijini ili asinipande kichwani. Nimwamrishe muda wote naotaka. Nimekuchukua wewe mdogo wangu nisaidie kazi za ndani, unaamka muda unaotaka afu nakwambia unanipanda kichwani. Kwako. Na kama ningekuwa nayataka hayo ningeajiri mfanyakazi. Umenisikia we binti eh? Asingenipanda kichwani kama unavyonipanda we kichwani. Ungeamka asubuhi, ungefanya usafi. Nilikwambia siwezi.
Ndio ungeamka ungempigia mume wako chai.
Acha mdomo, mwangalie kwanza. Sura imekugwaduka. Kinakuwasha eh? Ushafika mjini na we jiji umelijua, unalitawala sasa. Hii mijitu mingine bwana. Mtu unamtoa kijijini unamsaidia na vipi kwani? Tafuta naye mji wako.
Vipi tena?
Ah, mume wangu mimi naona huyu dada kazidi.
Ndio mpigizane kelele asubuhi yote.
Hapana, namuelekeza haelekezeki, anashindana. Yaani kama anataka kupigana sasa.
Sasa mke wangu huyu hana muda mrefu tangu amefika hapa. Ana wiki 2 tu. Huoni kwamba jinsi unavyozungumza naye ikawa ni tatizo hilo? Ungemwambia tu taratibu. Isitoshe wewe ni muelewa, atakuelewa.
Mume wangu, mimi kosa langu liko wapi? Kumchukua huyu mdogo wangu kumleta hapa nyumbani au? Nimemwambiaje utaamkaje kwenye nyumba ya mtu saa 2 kasoro? Kwa nini usiamke mapema ufanye usafi na unajua kabisa shemeji yako anatakiwa aende kazini? Nimekosea wapi?
Anyway, nguo zangu zimepigwa pasi.
Mume wangu, nguo zako zikifuliwa zikikauka zinanyoshwa moja kwa moja. Kwa hiyo hamna shida kabisa.
Alafu dada, jana nilisahau kukwambia. Shemeji wakati anaondoka alisema hivi, umnyoshie suti yake. Leo kuna sehemu special anataka kwenda. Uongo shemeji?
Hebu toka. Amekushinda huko ndani. Toka! Toka na Toka. Yaani ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mume wangu, huyu binti kaja juzi, anajua ratiba zako za kuvaa, anajua hadi unaenda sehemu special, mpaka neno special unalo analijua. Umemfundisha? Nakuuliza wewe, nini kinaendelea? Naongea na wewe. Special umemfundisha?
Za siku. Mama we. Kweli milima haikutani ila binadamu wanakutana.
Joyce, hivi ndio wewe?
Nani kwanza Joyce? Mimi sasa hivi nishabadilisha jina. Siitwi tena Joyce. Sasa hivi naitwa Jodati. Majina ya kijijini nimeacha huko huko kijijini.
Shoga yangu umeanza kujamulia mambo toka mjini.
Majina ya kijijini nimeacha huko huko mjini mipango shoga yangu.
Alafu mbona mimi wakati natoka kijijini niliambiwa Joyce mwenzako katangulia, ameenda kufanya kazi za ndani, na ninavyokuona shoga yangu wewe sio kufanya kazi za ndani.
Yaani kazi za ndani nimeshaacha muda sana.
Mama,
Yaani hadi nishasahau.
acha bwana.
Naona mwenyewe sasa hivi umefika mjini, unaona umeanza kupendeza. Yaani sasa hivi ile rangi ya kijijini umeshaiacha shoga yangu.
Bwana unanichanganya. Hebu kwanza geuka nyuma. Bwana, mbona kama umefanya BPL?
Vipielo wapi? Mjini hapa, mjini mipango shoga yangu.
Na unakaa wapi siku hizi?
Maana hata sikai mbali na hapa, naishi tu hapo mtaa wa pili. Karibu kwangu pajua, si wengine.
We lazima nikapajue mama nani? Mfuko wangu hapa nitakuja baadaye. Tena.
Karibu hapa ndo nyumbani kwangu Viki.
We nani? Joy. We hapa ndo kwako. Si kwa bosi wako? Kwako. Maana umesema unanileta kwako. Lakini mbona hii nyumba inavyoonekana kama sio kwako?
Kwa bosi wangu wewe upite na Viki. Si nishakwambia mimi kazi nimeacha. Mimi hapa ni nyumbani kwangu. Hapa mimi nyumbani kwangu.
We. Sasa hapa umesema ndo kwako. Kwa hiyo humo ndani unaishi na nani?
Naishi peke yangu. Niko mwenyewe tu.
Acha bwana.
Karibu muda wote mimi hapa. Ukija utanikuta.
Sa nani Joyce, mimi bana nilio Jodati nitazoea taratibu taratibu kidogo kidogo nitakuwa nakuita Jodati. Sasa wewe, yani hapa ndo kwako, yani kwako mwenyewe, yani unakaa peke yako.
Mjini mipango Viki, nishakwambia mjini kunahitaji akili. Karibu tuongee nikupe mbinu za jinsi gani ya kuishi hapa mjini.
Shoga yangu umeendelea. Ila sasa sikia nikwambie. Mimi hapa natamani kuingia ila sasa dada yangu yule ana kisukari pale nyumbani. Nimetoka muda kwa sababu nishapajua hapa. Eti kwako. Kwa sababu hapa nishapajua. Sasa cha kufanya wewe nipe namba yako ya simu. Mimi hapa nitakuja muda wote. Si upo hapa muda wote yani?
Mimi niko hapa muda wote.
Naruhusiwa kuja.
Hapa hapa ukija muda wote hapa mimi unanikuta.
Anitaje namba yako.
0 6 10 32 52 90.
Inaita kuangalia.
Haya, naona hapa mwisho 23.
Hiyo ndo namba yangu mwisho 23.
Naiona mwisho. Haya, asante, karibu sana.
Ah, shoga yangu bwana, kisukari nenda pale gengeni kuchukua mazagazaga yangu afu Ah, bye.
Haya, karibu siku nyingine. Haya, karibu sana.
Hivi wewe una akili kwanza? Unaweza ukatembeza maandazi mtaa mzima bila kuweka kwenye mfuko? Sasa huo mfuko una kazi gani? Haya, muda wote huo umekaa masaa yote ni dukani tu au kuna cha ziada?
Dada. Hey, nimekutana na shoga yangu anaitwa Joyce wa kijijini. Kule kijijini alikuwa anaitwa Joyce. Alipokuja kumjini leo nakutana naye hapo dukani. Ananiambia, "We, mimi siitwi Joyce, naitwa Jodati." Hey, fanya kama unaona. Alikuja kufanya kazi za ndani, lakini leo nilivyomuona, kwanza nikashangaa. Kuanzia hapa hivi ameshuka hivi, si ndo amefanya hiyo, si ndo bibi yenu? Nikamwambia pametanuka. Nikamwambia wewe Joy, wewe mbona ukuwa hivi zamani? Nikaenda mpaka kwake. Nilipofika pale getini nasikia ile harufu ya wazungu ile zinazonukiaga.
Kwa maelezo hao unaonipa, wewe ni mfanyakazi wa ndani? Anaendana kweli kuwa mfanyakazi wa ndani?
Ameacha.
Ameacha.
Hii? Ameacha, amepangisha huo mjengo, ndo yupo hapo. Nakwambia jumba hilo, jumba si.
Haya, we mdogo wangu umetoka kijijini Bushi, umejuaje kama hiyo harufu ya wazungu?
Hii, ameniambia na aendi kazini, nimekutana naye hapo dukani, anatoka zake ndo sijui wapi huko, anapita pale dukani, anaenda zake nyumbani kwake, sio mbali na dukani. Kanipa mpaka namba zake za simu, zipo humu kwenye simu yangu. Siku nitakuletea hapa uje umuone.
Wewe mjini hapa usivamie mji kwa pupa, utaondoka na ndala mkononi.
Sasa wewe ulikuwepo dada? Alafu muda mwingine dada punguzaga ushauri bwana wewe.
Ushauri hiyo kuiyo muangalie kwanza. Yaani wewe unajifanyia mjanja wa hili jiji, si ndio? Wewe umekuja juzi hapa, ushaujua mji, ushajua na rangi za kizungu na harufu tena. Pata kushinda mwanetu.
Viki? Viki?
Abe shemeji. Kuna kazi nilikuwa namalizia shemeji.
Aha.
Lakini shemeji,
Na.
yani umependeza. Hiyo nguo yako ulovaa, hiyo bodi. Hapo ukienda na gym kidogo tu unatumaliza. Yaani na hizo ndevu zako.
Hebu acha mambo yako shida.
Shemeji unanichanganya.
Shika hii pesa. Waisha hiyo hela, kuna mtu anaisubiri. Tena jitahidi uipeleke sasa hivi ukaitume, sawa eh? Namba hii hapa. Nenda wahi, anaisubiri sasa hivi, unatakiwa upeleke ukatume hiyo pesa.
Hello baby.
Oh, kipepeo changu. Mambo. Leo nakusikia. Uko poa?
Niko salama baby, si wewe?
Mimi niko salama kabisa na kiukweli nilimisi sana sauti yako mpenzi wangu. Nikudanganye mpenzi? Yaani ni vile tu niko mbali, lakini leo ningekuwa karibu. Wallahi sijui ningefanyaje.
Kweli baby.
Basi mimi ninachotaka ujue ni kwamba wewe umechukua nafasi kubwa sana kwangu. Na kiukweli nakupenda sana.
Kweli jamani, unanidanganya.
Ah, jamani, jamani, unavyoongea hivyo ndio unanimaliza tu sauti yako jamani. Ah, labda nikwambie kitu. Yaani bila wewe siwezi kabisa.
Hivi mwenzoni hapa anapoongea nayo niko hoi. Yaani ndio yaani hapa nimechoka kabisa.
Ondoa shaka. Toa shaka kabisa. Mimi tu ni vile niko mbali. Lakini kama nitapata nafasi nikirudi, nitahakikisha tunaonana. Kwa sababu ni kweli mpenzi wangu, kwa nini sio kweli?
Kweli jamani.
Ah, basi ondoa shaka, mimi nikirudi kitu cha kwanza kabisa ni kuonana na wewe kipepeo changu.
Ah, baby, na mimi kumi.
Ah, nimekumisi pia. Ah, wale wale wa mtoni wapika vyakula vyao.
Baby.
Basi sikia, ngoja kuna jambo hapa nalifanya, kuna kazi, alafu nitakucheki, sawa? Ah, sawa sawa. Haya. I love you too.
Shemeji. Shem.
Hello baby. Asante, hela nimepata, ila nimekumisi sana mpenzi wangu. Naomba basi jioni tuonane, maana nimekumisi mwenzio. Baby. Hello.
Ah, Mungu wangu. Sasa huyu shemeji namba imeseviwa Mwamba, sauti ya kike. Alafu hii sauti mbona kama naijua? Yaani sauti sio ngeni kabisa kwenye masikio yangu. Sasa shemeji anapenda kujiamulia mambo huyu shemeji.
Hivi mbona ile dawa ambayo nimemwekea shemeji ili anipende mpaka leo haijafanya kazi? Hapa kuna kitu kitakuwa kiko sawa. Maana haiwezekani mpaka leo eti hajaonyesha dalili zozote za kunipenda. Sio kweli. Au dadangu amefanya jambo? Maana dada naye ni mjanja mjanja. Sasa hapa kabla sijaonyesha upande wangu wa pili, hey, kuna jambo inabidi nifanye.
Na wewe ukitembea unajikwaa sana.
Mume wangu, si unajua nakimbilia foleni.
Maana hadi malalamiko ya viatu kuisha.
Foleni mwenzangu, we, kugombania daladala. Mume wangu, hebu angalia gauni lizuri. Oh, gauni zuri sana.
Hello.
Wow.
Hapo hapo ulipofika. Simama hapo hapo, usisogee sehemu nyingine yoyote. Mimi nakuja sasa hivi. Haya.
Mume wangu, kwa nini tusimpokonye simu? Unajua simu huyu binti inamzuzua sana. Ataharibikiwa. Hivi kweli unaona watu sebleni wamekaa, wewe unapita unaenda kupokea simu mgeni wapi? Simu mume wangu tumpokonye.
Sawa mke wangu. Sawa, tumpokonye simu. Na sisi tukiwa ofisini tutawasiliana naye vipi?
Sijakataa. Lakini simu ile haimfai. Angalia anapita na andazi.
Karibu shoga yangu. Karibu sana, jisikie nyumbani. Karibu. Karibu. Karibu.
Salama.
Shemeji na dada, huyu hapa shoga yangu. Anaitwa Joyce. Kule kijijini tulikuwa wote. Sema sasa yeye alipofika hapa mjini akabadilisha jina. Anajiita Jodati. Jodati, huyu hapa dada yangu, sema utakuwa umjui kwa sababu aliondoka kule kijijini muda, alikujaga huku mjini. Na dada huyu hapa ndio yule shoga yangu leo nakwambia siku ile ile. Ile siku ambayo nilikwambia nimekutana naye pale dukani. Ndio huyu. Alikuja huku mjini kufanya kazi za ndani. Yuko lele lele. Amependeza vipi shoga yangu?
Karibu.
Asante.
Niliambiwa uwepo wako na huyo rafiki yako. Lakini mbona ufanani kama ni mfanyakazi wa ndani?
Mimi kazi za ndani dada nimeshaacha muda tu.
Na kweli unajua, ukimwangalia unaona kabisa afananii kabisa na masuala ya kazi za ndani. Eti dada, unaweza kupika vyakula hivi?
Kwenye suala la kupika hapo shemeji, naweza kupika shemeji yetu, yaani niko vizuri tu. Sasa sijui ungependa nikuandalie samaki gani? Maana weza kupika samaki wa kupaka, samaki wa kukaangwa, samaki mchemsho na samaki wa kubinuliwa.
Embu tunaona mambo shoko ni. Naomba tuende. Sisi tupo nje dada.
Mume wangu. Asi ndio nilokuambia. Viki ataharibika. Hivi ni shoga kumleta kwenye nyumba ya mtu? Kwanza unaenda kuleta shoga, uambiwe wenyeji kwamba naenda kumpokea mgeni wa aina gani. Unatukuta sebleni unatupita. Simu itamzuzua. Hiki nini? Huyu si kahaba huyu aliyokubuhu hapa mjini. Huyu ndio mtu alotoka kijijini, sio rafiki yangu. Kweli atajifunza nini? Unamleta mtu kwenye mji wa watu, wenye mji wamekaa sebleni. Huyu ndio anaweza kama mfanyakazi wa ndani. Anavaa nusu uchi. Mtoto wa kike anatembea nusu uchi. Jamani mume wangu. Hiki nini nilichokwambia?
Wewe vipi?
Yaani huyu mdogo wako kanivuruga kweli, unajua. Anafanya vitu gani hivi? Anaita watu gani ndani? Unajua kuna siku atatuletea wezi humu ndani.
Mbona mimi nikiongea ulikuwa mbali sana?
Yaani kanivuruga kweli kweli. Watu gani anawaleta hawa sasa?
Nisikilize mume wangu. Wewe ndo mwanaume humu ndani. Wewe ndo baba mwenye hii nyumba. Viki akiharibika, ili ni jukumu lako, utalibeba. Wewe ndo unatakiwa usimame kama kidume wa hii familia. Shauri zako. Wewe jifanye kama uko mbali.
Kwa hiyo wewe unajitoa sasa?
Sijitoi, lakini Viki nikimwambia mimi ananipanda kichwani, anaona mimi mwanamke mwenzie. Lakini mwanaume akiongea kama simba, akiunguruma tu, swala wote wanatawanyika.
Sawa. Nimezoea kujitoa kwenye haya mambo, sawa. Sawa, nipo nje hapa, njoo.
Baby, kuna shida gani? Mbona nje tena? Kwani hutaki kuingia ndani?
Hivi ulichokifanya kule unajiona uko sawa? Yaani unaingia kwa mtu alafu unazungumza vitu vya kipuuzi. Uliona ize kabisa.
Lakini baby, mimi wala sikujua kama nitakutana na wewe pale. Maana rafiki yangu ametoka huko alipotoka amekuja kunifuata kwamba ameniambia niende kwao akanitambulisha. Na nashangaa nakuja na mimi pale na kukuta wewe pale.
Sikia. Tena unisikilize vizuri. Mpaka hivi sasa umeshaharibu. Yaani kwa kifupi kule sasa hivi umeacha mafuriko. Sasa nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Kwa hivi sasa nakuomba utulie. Tena ukae mbali. Uniache kwanza niweke mambo yangu sawa, alafu ndo kila kitu kitakaa sawa.
Lakini baby, na mimi bwana nina moyo. Na mimi ni mwanamke vile vile, nina wivu. Unataka mimi pale nifanye nini?
Sasa huo wivu wako naomba uutulize mpaka mambo yakiwa shwari utamaliza. Kwa hiyo unaondoka umeelewa au vipi?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa huko nyuma nafanya usafi kwa uwani.
Sasa sisi tunatoka na shemeji yako tunaenda kazini. Nimeacha hela pale kwenye jiko. Ukanunue njegere, ukanunue nyanya. Hakikisha njegere zinakolea nazi. Alafu ukitoka ukienda sokoni, mlango wangu naomba unifungie. Watu wataka wanaingia ovyo ovyo. Leo anabadilishwa huyu, kesho huyu. We kivuruge na kujua we. Mume wangu, hivi yule binti anachokufanyia unafurahi? Roho yako inakuwa kwatu mwenyewe. Naona tabasamu bashasha. Kinachokufurahisha hasa nini wewe?
Sasa mke wangu, shida iko wapi? Wewe mke mkubwa, yeye mke mdogo. Nyie wote ni wake zangu bwana. Hebu twende kazini.
Kabisa hapa kiko sawa. Kwa sababu wakati shemeji amenyanyuka pale, nimemwona mwenyewe kwa macho yangu yule mgeni anaweka dawa kwenye kinywaji cha shemeji.
Yanakuhusu. Nilivyokutoa kijijini nikakuleta hapa, nilikuleta kwa ajili ya kazi ya kuingilia familia yangu. Koma. Tena koma mara tatu kizazuba wewe. Kielehele. Vitu vingine uviache. Koma. Sikiza nikwambie binti, leo ni siku yangu muhimu sana katika haya maisha yangu. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo usiniharibie wala usinitoe kwenye uwepo huu. Koma na utulie, tuliza komwe.
Wewe mwanangu uliua.
Mambo ya utoto bwana, mambo ya utoto haya.
Kwenye hilo uliua.
Si unajua tena.
Jamani, naona stori zimepamba moto. Mpaka sasa hivi hamjanywa juisi, mpaka zinapoa. Jamani, mkunyweni bwana.
Si unajua hata tukikutana lazima tukumbushie.
Ah, sawa.
Lazima tukumbushie.
Lakini zinapoa.
Kweli wewe bwana, basi sorry bwana.
Karibuni.
Pata.
Hey. Dada, umetumwa umeagizwa? Eh? Nini hiki kwa mume wangu mbele ya mgeni? Nakuuliza nini? Wewe umezoea, wewe hujafunzwa. Umezoea. Takuumiza. Nini hiki mume wangu? Nilikwambia mume wangu mtoto tumfunze. Nimemtandika kofi moja tu yuko chini. Huyu anachokifanya hicho nini kama sio uongo? Mtoto muongo huyu. Mume wangu, mume wangu. Kabla yote haya hayajatokea nilikwambia kuhusu simu.
Sasa tusikilizane jamani, tusikilizane.
Mtoto hana adabu.
Jamani, nini hiki ambacho mnafanya? Eh? Kwanza mimi nisiingilie sana haya mambo, juu ya mambo ya familia ya mimi hayanihusu. Hata Waswahili wanasema ndugu akigombana shika jembe ukalime. Kwa mimi kinachonihusu hapa ni kuondoka tu ndugu zangu. Haya mambo mnakuja kusababisha matatizo mengine haya. Twende huko Segerea, wakati wengine mambo hata hatutaki kwenda huko. Ah. Kwaheri. Ila ninachowaambia, kumbukeni mnachokifanya. Haya mambo ya kesi ya ndugu zangu, kesi hizi. Oho. Kuna mnashindwa kwa makini bwana.
Mume wangu nilikwambia, lakini nilikwambia huyu Viki ataharibika mikononi mwako. Unaona hiki nini? Mume wangu hiki nini? Viki. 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 Viki, mbona mume wangu anachezesha miguu? Mume wangu hasira. Mtoto wa watu. Viki. Mume wangu mbona kama haemi? Viki! Mume wangu mwangalie mtoto wa watu haemi.
Basi. Wewe umempiga.
Viki.
Hebu subiri basi kwanza. Wewe si ndio umempiga wewe?
Hasira mume wangu. Viki. Viki mama. Viki. Viki.
Viki. Viki.
Mtoto wa watu Viki. Mume wangu nisaidie, si ulete maji.
Hivyo una akili wewe? Umesahau kilichokupeleka pale nyumbani, si ndio? Nimekupa kazi gani? Yaani unafika pale nyumbani, unaangalia TV, unacheka, unashangilia game. Ndo kazi nilokutuma?
Jackie, subiri kwanza. Sawa? Tena naomba unisikilize kwa makini. Hiyo kazi unaosema ulionipa hiyo kazi ya kumtilia sumu mwanaume wako, nimeifanya kama vile ulivyotaka. Na mimi nimeinuka pale kwenye kiti changu, mguu mosi mguu pili, nimeenda mpaka pale kwenye glass. Nimetia mwenyewe, nimeona kabisa nimetia kabisa, nimehakikisha nimetia na nimekoroga vizuri kabisa. Sasa nashangaa tena unakuja unanilaumu ndugu yangu.
Na kulaumu kwa sababu umesahau kilichokupeleka. Hela yako nimekulipa. Unafika pale sebleni baada ya kufanya tukio kumshawishi anywe juisi, unapiga story. Unaangalia game.
Yaani sijui nikwambiaje ndugu yangu. Vyote hivyo mimi nimefanya na nimeangalia kushoto, kulia, juu, chini, kila kona ya nyumba yako nimeangalia. Mpaka lile kapeti nimelitindua ile, nimeangalia kwamba je, kuna mdudu anayeniona? Nimeona hamna. Nimefanya hivyo na nilivyofanya hivyo na afu naona nakuja nashangaa unakuja kuniambia kwamba sijui nimefeli. Nimefeli kivipi sasa?
Viki amejuaje?
Sasa hizo habari za Viki, mimi mwenyewe ukiniambia hivyo sijui unakuwa unanichanganya. Yaani unakuwa unanichanganya kabisa na kati kila kitu wewe mwenyewe pale umeona. Mimi sumu mume wako nimemtilia.
Nisikulaumu vipi wakati issue imefeli? Yule mtu unajua kanifanyia matukio mangapi mpaka nimeamua kutoa uhai wake? Yaani nishafika mwisho. Sasa wewe unaleta michongo sio? Ulikuwa na kiu sana ya soda babu, si ndio?
Kiu.
Kwa hiyo hela nilokupa unashindwa kununua soda hata 10, si ndio? Unasema kiu, yani unakunywa soda unanyanyuka, yani unajisahau kwamba wewe pale umekuja kufanya kazi na wewe unanipanda mimi kichwani. Babu, nataka hela yangu. Umesikia? Unazingua. Sasa nakwambia hivi, rudisha pesa zangu. Si unaelewa? Rudisha pesa zangu kwa sababu ishi umefelisha. Nilikupa kazi hujaitekeleza. Babu, nataka hela yangu. Wewe ndio umefelisha issue yote. Nataka hela yangu. Si unaelewa? Kwenye hela cheki na wowote. Nataka hela yangu. Wewe unijui.
Ni wanawake wengine jamani. Nataka hela yangu, nataka hapa hela mimi sirudishi. Hela kama hivyo nishafanyia mambo mengine na mume wako ndio kashindwa kunywa. Wewe ulishindwa kumnyosha pale pale. Chekesha kweli ndugu yangu.
Shem, unajua kuna kitu sijakielewa.
Kitu gani shemeji?
Hivi ulikuwa una maana gani siku ile kuja na kunikalia mbele ya mgeni?
Yaani shemeji, ile siku nimeona mwenyewe kwa macho yangu, yaani hapa naongea ukweli kutoka moyoni, Mungu wangu ni shahidi. Wewe haukuwepo shemeji, la malaika wako walikuwepo. Nilimwambia dada, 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 yule rafiki alokaa pale kanyanyuka tu shemeji, mimi nimemuona kwa macho yangu, macho yangu haya mawili namuona hivi yule baba kanyanyuka alipokaa, ameenda na dawa akatoa kwenye mfuko, amenyunyizia kwenye ile juisi. Sasa nikamwambia dada, mbona kuna kitu hapa nakiona kama hakijakaa sawa, hakiko sawa kabisa. Alichoniambia yeye,
Naomba usogee hapa, mambo yangu na familia yangu hayakuhusu tena, kaa mbali.
Leo ni siku yangu muhimu kabisa, tena toka. Na mibao akanipiga.
Hapana, hapana. Hapana. Yaani hii haingii akilini kabisa na wala siwezi kuamini unachokisema. Unajua yule ni mke wangu. Unamzungumzia mke wangu hapa. Na isitoshe yule ni rafiki yangu wa kitambo sana. Wanawezaje kufanya hivyo?
Sasa ndo alikuwa anataka kuweza. Maana sikusimuliwa shemeji, mwenyewe kwa macho yangu namuona. Haki ya Mungu. Nalamba mpaka mchanga. Nimeona kwa macho yangu haya macho yangu. Nachungulia hivi. Namuona yule baba anakuwekea dawa kabisa, kafungua, anaweka. Nikamwambia dada, nimemuona. Na ndio mimi sababu ya kutoka pale nikakimbia mpaka pale ulipokuwa unataka kunywa ile juisi, nikakukalia ili mradi wewe usinywe. Ndio njia ambayo mimi nilikuwa naiona inafaa.
Kukufanya wewe usinywe kile kinywaji. Sikuwa na njia nyingine shemeji. Na namshukuru Mungu akafanikisha kweli haukunywa, ndio maana mpaka leo uko hai. Lakini shemeji, naomba unielewe. Unajua mimi nakupenda sana shemeji.
Hebu kwanza niache bwana. We vipi? Sikia, nipo serious, nimekuja na kuuliza masuala ya msingi. Unafanya vitu gani sasa?
Shemeji basi jaribu.
Ah, niache bwana.
Shemeji, lakini mbona kama hutaki kunielewa shemeji?
Ah, hebu niache bwana, vipi? Mimi nakusemesha mambo ya msingi unaita mambo yako ya utoto utoto. Sure.
Hivi ni kweli nimefikia huku? Mimi ni wa kumpa dawa mume wangu? Sasa nimepitiliza. Kwa nini sikumuuliza kwanza? Ni kweli nimeshaona mengi sana dhahiri ana mwanamke nje, lakini hii sio njia sahihi.
Shoga yangu, ile siku nakupeleka pale nyumbani kwetu, nje limetoka vizuri. Ghafla tu unaingia mle ndani na kuona sura yako imebadilika. Yaani sura yako ilivyokuwa nje, nje umechachuka, unaingia mle ndani sura imepoa. Na hiyo hali ilitokea baada ya wewe kumuona shemeji yangu, na sio tu wewe, hadi shemeji yangu mwenyewe nilimuona sura yake yani ghafla tu kakuona wewe akashtuka. Na nilikuwa nakufuatilia shogile. Shoga yangu naomba uniambie. Mimi shoga yako toka nyumbani. Sasa kuna jambo lolote unaweza ukanificha? Kama ndugu yako, maana hapa mjini nahisi una ndugu zaidi yangu, ndio umeshanipata tena wewe tu niambie ukweli shoga yangu. Au si ya shogira?
Labda ni ugeni tu, lakini hamna chochote kinachoendelea.
Wewe bwana usinifanye mimi mtoto mdogo Jodati. Mimi unajua mtu mzima nina akili. Halafu kitu kingine unasahau kwamba mimi ni rafiki yako kwa muda mrefu sana. Kijijini tumekuwa wote na kujua vizuri. Sasa kama kuna jambo lolote linaendelea shogangu, we niambie.
Kwa kuwa umetaka kujua, ngoja tu nikwambie, lakini hii naomba iwe siri. Yaani hii siri nikisikia sehemu nyingine yoyote, najua ni wewe tu Viki.
Ah, shoga yangu, ili koromelo unavyoliona lipo kwa ajili ya kutunza siri. Na kitu ambacho kijui siwezi kumwambia mtu mwingine yote. Yaani nikiona tu najisikia kuongea ongea na kunywa glasi ya maji, nachukua glasi ya maji dada ilipo na gigida. Ili mradi tu jambo lako libaki mahali salama. Hebu niambie hiyo siri dada, imefika pa mahali salama, wewe nimwambie mtu? Sina ujinga huo mimi. Ah, nieleze shoga yangu.
Mimi yule ndo bwanangu.
Unasemaje wewe?
Yaani yule ndo anayenifanyia hapa kila kitu hapa mjini. Hata mimi sikuwa nimestuka baada ya kumuona pale. Maana sikutegemea kama yule ni shemeji yako na sikutegemea kumkuta kama anaishi pale. Yule mimi ndo kanitoa kazini, kanileta hapa. Na miaka naye miwili sasa.
Haya sasa ushajua shemeji yangu. Unasema bwana wako na miaka naye miwili. Haya wewe una mpango gani?
Mimi sina mpango wowote ndugu yangu. Kwa sababu mimi siasili chochote ndoa yake. Mimi nachozingatia ananitimizia mahitaji yangu. Lakini swala la kumwacha shoga yangu sina.
Yaani wewe una bahati. Tena umshukuru Mungu, mimi na rafiki yako wa muda mrefu sana na kujua vizuri. La sivyo ningekufanya kitu kibaya sana. Ila utaona. Halo shemeji. Shemeji. Huku naona kama kuna wezi wameingia. Fanya haraka. Nawaona shemeji wako watatu. Shemeji fanya haraka. Naomba fanya haraka wahi kurudi nyumbani shemeji, njoo haraka sasa hivi shemeji, njoo. Kuna wezi nawaona. Hey. Hey. Sasa hapa akija, ngoja kwanza.
Wako wapi?
Shemeji.
Wako wapi hawa wajinga?
Shemeji.
Eh?
Shemeji, yaani muda ule ule nilipokata tu simu nikaita wezi, wezi, majirani wakaja.
Nini? Eh?
Walipo hakuna shemeji, hamna.
Hawajaribu chochote hapa.
Kila kitu kiko sawa. Pole sana. Najua jua kali. Nimekuandalia juisi hapa shemeji kwa ajili yako.
Ila sikia. Kuna kitu hakiko sawa na unaendelea kukifanya kila siku. Kwa nini unakuwa unaacha mlango wazi? Na ili swala dada yako kila siku anakuambia, wewe unakaa huku jikoni. Imagine unaacha mlango kule wazi.
Shemeji basi, shemeji yangu.
Sio basi. Mimi nimekuja nimekuta mlango wazi na wakuvunja wale watu.
Mimi nimeelewa shemeji.
Na kuanzia sasa hivi nitakuwa makini tu.
Ndio hivyo.
Uko sawa shemeji? Kunywa juisi shemeji. Hilo jua litakuwa jua limekupiga sana ndo maana. Mpaka jasho maskini. Kunywa basi juisi shemeji. Shemeji. Malizia juisi.
Yes.
Shemeji, leo umeisha. Hebu simama shemeji.
Hai.
Simama. Shemeji, hebu nyanyuka. Ehe. Kaa chini. Kaa tena. Ehe. Shemeji, njoo. Njoo nikwambie. Twende, njoo nifuate.
Ah, upo. Upo. Unanipeleka wapi?
Shemeji, twende.
Unanipeleka?
Taratibu. Shemeji. Halo shangazi. Aweza huko. Shikamoo. Yaani huku shangazi yangu mambo yanaenda kama ninavyotaka. Sijui unanielewa? Hey. Kusema kweli shangazi, mwanzoni haikuwa rahisi. Ilikuwa ni vigumu sana kumfanya yani anikubali mimi. Si unaelewa? Ehe. Amna bwana shangazi hawezi kusikia. Nimekuja huku kuna jumba moja hivi ndio nipo huku. Hawezi kusikia. Sasa shangazi sikiliza. Mwanzoni ule baba, yani nimefanya kazi kumuelewesha, nimemuelewesha mpaka nakuja kumuonyesha video ndio yule baba anakubali kwamba ile mimba ya kwake. Shangazi wewe fanya kama unaona. Nilimrekodi maana niliyajua yote haya. Yaani alikubali kwa mbinde mpaka nimemuonyesha ile video ndo akakubali. Ila hivi hivi naona mdogo wako ningechunda. Shangazi, shangazi, mimba nitailea kwa unyenyekevu hii. Nataka niwe mama mwenye nyumba sasa, unategemea nitafanya mambo ya ajabu? Siwezi kufanya mambo ya ajabu hivyo wewe. Ah. Vuta picha sasa. Siku wakija kujua kwamba mimi mchawi. Hiyo kiboko. Shangazi, sikia sana kwambie. Ngoja mimi nikamalizie, kuna kazi kidogo naenda kumalizia ndani. Kuna mboga nimeacha jikoni. Narudi kuja kukupigia tena simu. Wewe niamini shangazi yangu, haina shida. Haya.
Wangu, hivi ni kweli Viki ana mimba yako? Ni nini ulikosa kwangu? Ni nini kwenye huu mwili ulikosa baba? Basi kama ukuwa unaridhika, ungeniambia niongeze manjonjo na mahaba. Kwa nini unanitenda? Kwa nini? Nilikunyima nini mume wangu? Kipi ulikosa kwangu baba? Kila ulichotaka nilikupa. Kila ulichotaka nilikutimizia. Nimekupa upendo, umenilipa chuki. Nimekupa mahaba, umenilipa maumivu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unalala na mdogo wangu alafu basi unampa na mimba? Mwili wangu umekosa nini? Ulikosa nini kwangu? Nimekaa hivi uone ulikosa nini? Nashukuru sana, nimekuonyesha utupu ili uone, kumbe ulikuwa uridhiki. Unanilipa maumivu. Nashukuru sana. Viki, utayaona. Utayaona. Si umebeba mimba na wewe? Uliona napata raha sana humu ndani. Viki, utayaona. Kwa nini mimi?